Ibara, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Christina Shusho. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Christina Shusho. Jana kama ambavyo nimekuambia kwamba Diamond Platnumz bwana alihudhuria moja kati ya hafla ambazo ziliandaliwa na Wakristo ambao walikuwa wamefunga Kwaresima. So jana ilikuwa ni Pasaka, sikukuu ya Pasaka. Diamond Platnumz bwana akaalikwa pia kuwa miongoni mwa watu ambao watafika katika hiyo hafla ambayo ilipewa jina la Mtoko wa Pasaka. So kulikuwepo na watu tofauti tofauti, waziri mkuu, mkuu wa mkoa na waimbaji tofauti tofauti, watu mashuhuri mbalimbali walikuwepo pale. Sasa hapa kuna hii video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz bwana akicheza na kufurahi na Christina Shusho, na Christina Shusho alikuwa akiperform jukwaani wimbo wake wa Shusha Nyavu, unaona bwana, na akamnyanyua Diamond Platnumz, wakaanza kucheza wote kwa pamoja, wanafurahi na nini, unaona bwana, cheza pamoja taratibu, safi, I say. So ndo hivyo Diamond Platnumz kwenye moja na mbili huko kwenye mtoko wa Pasaka. Sasa hapa watu wakaanza kuzungumza. Huyu hapa akaja akasema Mungu ni wetu sote jamani, hakuna udini. Yakaja akasema maturity. Yakaja akasema kwenye mashindano ya Qur'ani haonekani, ila huko kwenye Pasaka yupo mstari wa mbele. Eti Diamond kwenye mashindano ya Qur'ani haonekani, lakini kwenye Pasaka yupo. Kwa sababu kwamba anasema kwamba hawa bwana washafika wanamshambulia kumshambulia Diamond I say. Kwa sababu kwamba Kiarabu ni mchezo, kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Kiarabu si mchezo. Sasa kama hata Kiingereza chenyewe anapiga broken, Kiarabu ataweza? Yakaja akasema kule mashindano, hapo hakuna mashindano. Okay. Yakaja akasema kwamba Diamond kafanana kweli na Ferit. Yakaja akasema ngoja wakamilifu waje watoe hasira zao. Kwa sababu kwamba haya malaika njooni uwanjani wenu mumkosoe Diamond. Kwa sababu kwamba wale wa proud to be Muslim, anasema kwamba njooni huku mtu wenu kavaa hereni za Zuchu na rasta za Mrisho Mpoto. Yakaja akasema pia kwamba proud to be Muslim, Ramadhani Karim, so sad hiki ambacho kakifanya Simba. Diamond ni mfano wa kuigwa. Yeye haijalishi ni Muislamu, yeye pande zote yupo. Anasema brother Diamond Platnumz, ndio maana Mungu anazidi kukuinua. Yakaja akasema kwamba Zuchu yuko wapi? Yakaja akasema pia kwamba sisi hatumtambui Diamond kuwa ni Muislamu, ila tunajua ni shetani ambaye eti anapoteza vizazi vyetu. Yakaja akasema pia kwamba wewe nani mpaka humtambui kwa Mungu, kwani Mungu aliwapa wapi uwezo wa kumjaji mtu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba acha wewe Mungu amzidishie kwa kwamba wacha wewe Mungu amzidishie kwa anachokifanya kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu anamwangalia tu. Unafikiri Uislamu ni uenda wazimu na kuwa anachezea vazi la Kiislamu, ila ataondoka na nguo moja tu white. Ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema kwamba na achezee Uislamu nao utamchezea pia. Okay. Yakaja akasema pia kwamba Muislamu muje kumlaani Diamond. Eti Muislamu muje kumlaani Diamond. Yakaja akasema pia kwamba proud to be watakuja kuanza. Kwa sababu kwamba leo Mondi amefunga au kwamba huyu hapa anauliza kwamba leo Mondi kafunga au, yakaja akasema kwani kafanya dhambi jamani wapi? Kwa sababu kwamba proud to be mama mama mama. Yakaja akasema pia kwamba kwa kifupi Ukristo ni upendo na amani. Kwanza Ukristo unaanza rohoni then unakuja nje. Dini ya Uislamu inaanza nje, hawajui mambo ya rohoni. Okay. Yakaja akasema pia kwamba kwanza najivuniaga Mungu kunichagua kuwa Mkristo, lakini pia Diamond Platnumz amependeza kwelikweli huku. Yakaja akasema pia kwamba unaona hiyo semeni sana Wakristo wakisema ni halali yao, sijui maana gani wewe.
Mwingine pia akaja akasema kwamba ukijifanya uko serious sana na dini, utakufa maskini. Wazungu walishatoka huko, ndio maana wanaishi kwa amani. Yakaja akasema wale proud to be mko wapi jamani, kaka yenu hamjamuona? Yakaja akasema pia kwamba Mungu anasemaje huyo? Hasa kwamba miungu watu they are typing. Okay. Yakaja akasema pia kwamba my favorite gospel artist. Kasa kwamba asema Shusho bwana huwa anamuelewa sana Mondi. Huyu akaja akasema kwamba wanaelewana sana. Yakaja akasema sio yeye tu bali ni namna ambavyo anavyojichanganya na watu utasema sio star. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz anajichanganya na watu kweli kweli, utasema sio star. Kwa sababu kwamba Mungu hapendi magomvi, Mungu hapendi matabaka, anachokifanya wote ni wake, anachoamini wote ni wake, kasoro njia ya kufikia ndiyo tofauti tu, ila ni kubwa. Yakaja akasema Mondi anafaa kuwa Mkristo. Yakaja akasema Diamond na Shusho wanatakiwa waulizwe sawa, isiwe wamesha kwamba inatakiwa waulizwe sawa, isiwe wamesha tayari, ila Zuchu samani. Huyu sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba Shusho ana shepo sana, sijui kama Nasibu hajatamani. Yakaja akasema pia kwamba we tena, akasema kwamba hii imeenda, akasema kwamba ngoja tusubiri wale wa proud to be waje kukulaani na Ramadhani hii ngoja waamke. Yakaja akasema pia kwamba Mondi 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 na Shusho kwamba na Christina Shusho, haya wacha tuone. Yakaja akasema hapo Diamond nyavu kwake. Huyu akaja akasema kwamba Shusho ni mzuri sana, sura, umbo hadi sauti. So ndio hivyo, ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ubofanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.